Jesus came for you.
Mara zote, mara zote, chochote kinachohusiana na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, kinapigwa vita katika ulimwengu wa roho. Chochote kinachohusiana na Mungu, kwa sababu Mungu ni roho, kinapigwa vita katika roho. Watu wengi wa Mungu wanakata tamaa kwa sababu wanajaribu kuangalia kwenye uwezo wao. Lakini ngoja nikuhamishe leo, ulivyozunguka mlima vyatosha, ulivyoangalia hapo vyatosha. Toka hapo, angalia pembeni, sio kinara cha taa peke yake, kuna miti miwili ya mizeituni ipo. Fika mahali nikajikuta nimesimama peke yangu, nikasema nakufa. Wakati ule nimetiwa mikononi mwa wahalifu. Ghafla Bwana akaifungua macho yangu katika roho, ndipo nikaona wako mashahidi wawili. Biblia inasema Yesu alipotaka kuwatuma mitume wake aliwatuma wawili wawili. Maana yake nini? Maana yake ana present there is an angel in the spiritual realm. Kuna malaika wawili katika ulimwengu wa roho ambao kazi yao ni kufanya kazi pamoja na wewe katika jina la Yesu. By that power, by that angelic visitation, may angelic visitation visit your life, visit your family, visit your career. Malaika hao wenye uwezo katika ulimwengu wa roho wakupiganie katika ulimwengu wa roho. Umejipigania mwenyewe, umeangalia kupigania kula, sio kwa uwezo bali ni kwa roho wangu, asema Roho wangu, asema Bwana. Roho wangu asema Bwana. Roho wangu asema Bwana. Naweza kuwa sina maneno mengi ya kitheology. I can teach somehow, but today I will never teach you, but I prophesy on your life. Naweza kufundisha kidogo, lakini leo Bwana hajanielekeza kufundisha. Hata usiku nikihangaika, saa 8 niliamka, Bwana akaniambia usihangaike, lala. Nikaamka saa 9, nikaambiwa rudi kulala. Nikaamka saa 10, Bwana akaniambia ni kwa roho wangu, nenda kawaambie ni kwa roho wangu. And niko hapa kama mjumbe, nimetumwa na Bwana niongee na maisha ya mtu mmoja. Umejitahidi kujenga nyumba yako, umejitahidi kutumia akili yako na nguvu yako kujenga uchumi wako, lakini Bwana ameniambia usiogope, usikate tamaa, kwa sababu aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu, na walio upande wako ni wengi kuliko walio katika upande wa adui. But it is in the spirit, katika ulimwengu wa roho, the soul spirit fight for you again